Alright. Asante sana maridadi, pozi pozi tena pozi kibisha. Na kwa sasa basi kikosi ambacho kinakuingilia ni kikosi ambacho hapa basi ni kikosi cha wasanii wa sanaa, pahali na ambapo kati ya zile vipindi zilizoweza kuanzishwa ni vipindi kama vile Tahamaki, Vituko, Je, huu ni ungwana? Hali kadhalika na vipindi kama vile Tausi ambayo uliandaliwa na akiwemo Rukia.
Waja huwa mwatakaje eh? Kumgonga Lindi ni vibaya, si ni kumrekebisha? Angalia saizi mahali yuko eh? Ni mtu wa kutajika. Huyu mama wa kambo naye sijui baba kamtoa wapi.
Asante Rukia maridadi. Na vile vile hatuwezi tukamsahau hapa basi bila shaka pale mzee Ojwang kwenye kipindi Vitimbi. Mzee Ojwang bishi na Mungu na akamuweke pahali pema peponi. Ala, baadaye hapo bishi ndipo kuruweza kuchomoka kipindi cha Vionja Mahakamani shasha.
Makwa, leo ni siku ya Jamhuri bwana, national holiday.
Eh?
Alafu navaa nguo ni kama imetoka kwa mdomo ya ng'ombe.
Wo.
Kukuja kujana, imekunjana kila pahali.
Ah, wewe uoni mimi ni Mkenya bwana, uoni nimevaa mpaka tai ya Kenya. Eh? I'm more than patriotic than you.
Na ninakubali my brother.
What do you mean?
Happy Jamhuri Day.
Kabisa.
Kazi mzuri bwana.
Asanta Makoha, na umetukumbusha marehemu Papa Chirandra. Manzi Papa Chirandra, Mungu bishi na akamuweke pahali pema peponi. Ingawaje alituacha, alituachia mjane wake Will Berrada.
Mtukufu Rais, kama vile umesikia, mimi ni mjane, niko single, niko vacant, yani sina mutu. Mtukufu Rais, uko na marafiki zako ambao wako single kama mimi, hata kwa cabinet uko nao. Mtukufu Rais, unikumbuke Baba, unapowazuru wengine, naomba unikumbuke.
Ah, barabara. Na hapo hatimaye bishi ndipo kuruweza kukuingilia kipindi ambacho kinajulikana kama vile Mother in Law. Na kwa hichi kipindi tunakuja kupata madam fulani ambaye anakuwaga mkali zaidi, ikafanya hadi watu wakamuita dikteta.
No, no, no. I am not dictatorial. I am a disciplinarian. And by the way, I am a born-again Christian.
Asanta. Huu wote bishi ni usanii, na usije ukasahau usanii ni njia moja ya vijana kujitengenezea kazi wao wenyewe na hali kadhalika bishi kuweza kujenga taifa. Hapo basi napo ndipo baadaye akachomoka jamaa aliye mrefu zaidi.
Mtukufu Rais, nikiwa mbele yako, mimi ni Inspector Mwala, nimehudumu kikosi kwa miaka mingi, nina uzoefu wa kutosha. Ninachokuomba kwa sasa saa ni kuwa uniteue kama mkuu wa kitengo chako cha Presidential Escort. Asante saa.
Asanta inspekta mrefu zaidi. Wewe najua ndio unasimamishaga ndege, unaangalia kama ziko na insurance. Asanta. Lakini all the same hapa basi akakuingilia kipindi kinachojulikana kama vile Churchill Show, kipindi na ambacho kiliweza hapa basi kuwasaidia vijana wengi zaidi kupata riziki na kazi, ikiwemo Captain Otoyo, mtumishi na mchungaji.
I have just landed. Your Excellency the President, this is your captain speaking. My name is Captain Otoyo. Kenya is flying at 60. We are 60 years old today. What? Si tumezeeka. Tumezeeka mpaka nchi zingine zinakuja hapa kuona vile nchi mzee inakaa. But old is gold.
Asante Yesu.
Asante mwami.
Mutumishi.
Muchungaji.
E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani.
Obayainiwe.
E Papa unijaze roho niweze kumushinda shetani. Timu ya mpira ikiitwa Liverpool, nikani itaitwa Matumbo Pulu. Mwenyezi Mungu bariki rais.
Barabara. Asanta. Hatimaye basi sasa usanii ukaweza kuingia kwenye disaini za kisasa.
Ama ukipenda usanii wa kidijitali, yani social media.
Yes, mimi ndio temu wa Facebook. Mimi ndio mtu wa kwanza kuingia kwa Facebook huko kwetu Shamakhokho. Na kama huamini, ulizi yako sabu chief. Ni follow.
Na hapa nchini kuna mcheza filamu mmoja amejitokeza na njia zake za kipekee, anajulikana kama vile Papa Fred ama ukipenda Ngamwaya.
Bonjour Président Excellency, kwa majina Papa Fred, mimi ngafanya business legit Nairobi na international. Ngwiko kemikali yangu special. Kama ngapata pesa kidogo, minga mwaya ile kemikali ndani ya pesa, tapata pesa bingi. Singalipa deni IMF, ngalipa deni World Bank. Kama pesa ngabaki, singagawana Kenya mzima, kila mtu 2 million 2 million. We kama ngapenda idea, piga telefone yangu. Tufanye business legit baba.
Kenya at 60 mwisho mwisho. Komishini wako man selector, the top ranking DJ, Ranking Afro Amigos.